Fulani, kama ni taasisi ziweze kusonga mbele, lazima kuwe na mahusiano, lazima kuwe na team work, wanaita team work, lazima kuwe na ushirikiano.
Yeah. Mm. Sio mahusiano yale.
Sio ya
Mahusiano ya kazini. Eh.
kuna watu hapa ukiwaambia mahusiano wanakwenda kule.
Mm. Wanamaanisha tu kule kule.
Kule.
Mhm.
Sio mahusiano ambayo tunamaanisha.
Mm.
Tunamaanisha kwamba mahusiano ya wewe na wafanyakazi wenzako yapoje?
Mm. Usijitenge sana.
Usijitenge, usijiweke mbali.
Mm.
Wenzako wanafanya kazi na wewe fanya kazi.
Tupunguze viburi.
Kuna watu ambao wenzao wanafanya kazi, wao wamekunja nne, kwamba kuna watu mtu fulani atafanya pale.
Aha. Kukitokea mambo ya kijamii ushiriki.
Ushiriki katika kazi
Mm. Unajiweka nyuma nyuma tu. Mambo ya furaha ushiriki, mambo ya huzuni ushiriki, hucomment, yani ufanye lolote na huzuni.
ushiriki sio ya furaha tu na huzuni, lakini pia hata ya ofisini ushiriki.
Ehe. Eh.
Unajua kwamba ile eneo mtu fulani atafanya, mimi nakula bata tu.
Mm. Mm.
Unakaa umekunja nne
Jenga mahusiano na wenzako.
vizuri kabisa.
Mm.
Na moja ya asili ya mafanikio katika eneo fulani la kazi au kampuni fulani au taasisi fulani, siri kubwa ya mafanikio ni mahusiano.
Yeah.
Endapo mahusiano yakiwa mazuri, lazima kutakuwa na ushirikiano.
Utendaji kazi unakuwa bora pia.
Kutakuwa na ushirikiano.
Mhm.
Lazima katikati yake kutakuwa na upendo, kwa sababu kuna mahusiano mazuri.
Mhm.
Na kwenye upendo lazima mambo yaende, kwa sababu ile kazi mnaifanya, mnaifanya kwa furaha.
Mm. Mambo lazima yaende.
Mnaifanya kwa upendo.
Mm.
Yaani mnafanya kama ya kwenu, kwa sababu mnaishi kama familia.
Mhm. Yeah.
Kwa hiyo ni muhimu sana kuweza kujenga mahusiano. Sio kwa hilo cheko. Hilo cheko lina nini ndani yake?
Nimependa hiyo familia. Unaishi kama familia.
Yeah, mnaishi kama familia.
Eh.
Unajua kama sisi sikia sasa, kama sisi hapa ofisini kwetu.
Kazini unatakiwa uishi duniani kama mbinguni. Unapunguza makasiriko.
Sikia, mbona una moto? Sisi kama sisi hapa ofisini kwetu, by the way, tunaishi kama familia.
Mhm. Mhm. Hiyo.
Yaani tuna enjoy. Unajua kazi mkiishi kama familia, mna enjoy.
Mhm.
Kwa sababu kwenye ufamilia kuna upendo ndani yake.
Mm.
Yaani amuone kama kazi, unaona kama ni jukumu lako.
Mm.
Yaani unaona kama ni jukumu lako wewe. Kwa sababu unalibeba wewe kama wewe au mwangalii mwenzako. Kwa sababu ukiwa mtu ambaye hauna mahusiano mazuri, unakuwa na matabaka. Kwamba wewe unajiangalia mimi kama mimi, yani mimi pale sifanyi, mimi atafanya mtu fulani. Kunakuwa na matabaka. Lakini ukiwa na mahusiano mazuri, matabaka yanaondoka. Si umeelewa? Kwa hiyo ni muhimu sana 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 kujenga mahusiano mazuri wewe na wafanyakazi wenzako. Hilo limekaa vizuri hapo?
Ah, hilo limekaa vizuri, nimekupata vizuri.
Limeenda?
Hiyo imeenda.
Au tuongeze ongeze kidogo?
Hebu ongeza kidogo.